Okay, kwa majina ni Anthony Kamau, mwakilishi wa wodi ya Nakuru Mashariki. Leo tuko katika hospitali ya Mirugi Kariuki, lakini hafla hii tunaifanyia katika kanisa la PCEA Emmaus. Leo tulikuwa na hafla ya medical camp na ningependa kushukuru kwa sababu nimeona watu wamejitokeza kwa wingi na pia madaktari wa hospitali yetu ya Mirugi wamejitokeza, na hasa kuna wale ndugu na dada zetu ambao wanafanya kazi ya CHP ambao waliweza kutusaidia sana kupeana hii ujumbe, wamejitokeza pia na wanafanya kazi mzuri. So leo tuko hapa na nimeona ya kwamba hafla imeenda vizuri, watu wanapimwa, wengine wanapewa madawa, na niseme hili ni jambo la maana sana. Kwa nini tunafanya hivi? Ni kuhamasisha watu kwamba hospitali yetu hii ya Mirugi pia inafanya kazi, kwa sababu ukisikiza watu wengi wanasema ya kwamba SHA haifanyi kazi, na ningependa kuhamasisha watu niwaeleze kwa nini wanasema SHA haifanyi kazi. SHA haiwezi fanya kazi kama ukipatwa na homa unakimbia medical. SHA inasema ukipatwa na ugonjwa yoyote ile na kuna hospitali hiyo ya level 3 iko karibu na wewe, enda hapo so that kama kuna referral itafanywa PGH. Ukienda PGH sasa hautalipa, lakini ukienda ile tunaitaga outpatient, unagonjeka kidogo unaenda medical, hiyo lazima ulipe. Kwa nini? Kwa sababu wanajaribu kupunguza ile watu kuwa wengi katika PGH. PGH tunajua ni referral hospital, na serikali imewekeza sana katika hizi hospitali ndogo ndogo, na kila ward ama kila sehemu iko na hospitali. Kama hapa kwetu ward yetu ya Nakuru East tuko na hospitali ya Mirugi Kariuki. Wakati niliingia, Mungu akatusaidia tukaanza pale Mogoga, tuko na Mogoga na tuko na Lanet ambaye inaitwa Free Area. Kwa hivyo mtu akipata, kama wewe ni mgonjwa, enda katika ile hospitali iko karibu na wewe utibiwe. Kama ugonjwa yako inaonekana haiwezekani pale, utakuwa referred PGH, na hapo kama uko na SHA ukienda PGH hautaweza kulipa. Kwa hivyo yangu tu ni kuhamasisha watu na kuwaeleza ya kwamba tu embrace hizi hospitali zetu, kukiwa na jambo tunaenda, na ndio tujue changamoto ambazo ziko. Kama ni mambo ya madawa, hatuwezi jua madawa hakuna kama hamuendi katika hospitali zetu. Na sisi tumejaribu sana katika pale bungeni tunaweka pesa. Afya ama health department ndio inachukua almost 41% ya budget ya Nakuru County, na tumewekeza kwa sababu tunaamini ya kwamba health is wealth. Wakati wananchi wako na afya nzuri, hata utajiri na ile amani ya mwili mtu ako nayo. Kwa hivyo ni kuhamasisha tu watu, tuwaambie wakati tuko na hizi medical camps ni vizuri kujitokeza, hata kupimwa tu pressure na sukari itasaidia, kwa sababu tofauti yetu na hao wenye wanajiita matajiri, unapata tajiri hata hajagonjeka, lakini kila mwaka anaenda kwa daktari ili kupimwa. So mimi nahamasisha tu watu niwaambie jitokezeni, tumelete camp hapa na ni bure. Every service ambaye, na nimeona pia kuna service ambaye hata zile za kina dada na kina mama wetu wanafanyiwa mambo ya screening ya cervical cancer iko hapa inafanywa na ni bure. Na kwa hivyo mimi nasema ya kwamba wananchi tuzidi tu kushirikiana katika mambo ya utendezekaji wa serikali. Sisi tunajituma, na ile tunaomba tu ni time na patience, kwa sababu hata Roma haikujengwa na siku moja. Hapa kwa hospitali yetu ya Mirugi, wakati niliingia, hata madaktari walikuwa hawawezi kufanya kazi kufikia saa 11, lakini tumeweza kuweka sehemu moja perimeter wall, na saizi na tukaomba mpaka governor wakati alikuwa hapa atupatie madaktari ili tuweze kufanya kazi 24 hours. Na saizi hospitali yetu hapa ya Mirugi inafanya 24 hours, na si upande ya maternity peke yake. Hata ukigonjeka siku hizi mtu wa mzee wa nyama akigonjeka hawakimbizi medical, mtu anakimbizwa hapa kabla ya mambo yote anahudumiwa na anarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi ningependa tu kusema ya kwamba tutazidi kufanyia watu wetu kazi, hasa katika zile department ambazo ziko zetu, kama mambo ya elimu ya watoto wa chekechea, mambo ya health, hiyo yote tumeweka kwa budget na tutaweza kutimiza na Mungu atatusaidia. Nimesema ya kwamba wale ambao wametusaidia sana kupeleka hii habari ni wale CHPs. Na CHPs wetu Wanakuaga wanajua wale wazee ambayo pengine wanatumia dawa, wale wengine wako na shida hivi na hivi, waliweza kuwafikia na kuwaeleza, na nimefurahi kuona ya kwamba wazee wetu wamejitokeza kwa wingi, na kila nikiongea nao wananiambia mimi nimepata dawa, nimeona na daktari. Kwa hivyo ningependa kusema ni vizuri hili jambo limefika, na pia kuambia hata vijana na akina mama na wale ambao wako katika umri wangu huu, ni vizuri kuja katika hospitali zetu hizi ili kuona ya kwamba unaweza kuhudumiwa. Kwa hivyo mimi ni kushukuru tu CHPs kwa ile kazi wamefanya, wametuletea kina mama. Hata saizi nikimaliza, kuna wale ambao wanapeleka nyumbani ili waweze kurudi nyumbani vizuri. Kuna wakati pia tulifanya pale Mburugishu, pale tunaita Mogoga, na hii jambo inaenda across. Leo tuko hapa Mirugi, kuna wakati tutakuwa kule. Tunapanga tu katika department ya health, huwa tunapanga na hizi outreach ama medical camp hatufanyi pali moja, tunafanya kila mahali. Hata kuna wakati tulifanya pale Lanet Free Area na pia tutafanya. Na hii ni Januari tumeanza. Last year pia hapa pia penye tuko tulifanya na tulipata pia usaidizi, kulikuwa Lions Club walikuja, walituletea mambo ya macho nini na nini. Kwa hivyo tunafanya kwa ushirikiano wa other stakeholders. Lakini the capacity, hata vile umeona madawa iko, madaktari wako, hata tukipata namba kubwa tumejitayarisha kuhudumia watu ambao watakuja. Kwa hivyo hatuna target number, lakini yetu ni hii habari iende watu wengi na watu wengi wakuje, hata kuangalilia pressure ama sukari itasaidia sana, kwa sababu ukiwa unajijua kiafya hata unaweza jituma mambo ingine. Asante.
Na jambo la mwisho tu, huwa mnahamasisha aje watu ili kuwajulisha kuna hii shughuli, kuna nini wewe huwa mnatumia kwa wale hawapati?
Kuna saizi ukiangalia tuna watu wengi wameweza kuembrace mambo ya social media. Tunatumia platforms zote za social media na pia the word of mouth. Na hii word of mouth nasisitiza ni kusema ya kwamba katika structure ya health ya county tuko na watu ambao wanaonekana wafanyi kazi, lakini kazi yao ni ya muhimu sana, wanaitwa CHPs. Na CHPs ni kusema Community Health Practitioners. Au ni watu ambao serikali imewekeza kwao na wanaweza hata kufanya those basic test na kusema ya kwamba wewe sukari yako iko juu, pressure iko juu. Kwa hivyo kupitia kwa hao na CHPs wengi, unapata mtu amepatiwa cluster ya kama watu 100 ama nyumba 100, anajua watu wake wote. Kwa hivyo hiyo word of mouth through CHPs imesaidia sana hata kuhamasisha watu katika hili jambo. Mimi ni kuwaeleza ya kwamba huu tumeanza the calendar hii ya mwaka wa tatu, na tunashukuru tukusema ya kwamba hii nafasi ambayo nilipatiwa kama MCAs, huenda pengine wewe kama mtu kibinafsi sijakufikia, lakini tunajituma tuone ya kwamba yale majukumu ambayo tulipatiwa tumefanya, ili kuweza kuona ya kwamba wakati tutarudi kwa wananchi baada ya miaka 5 tutakuwa na scorecard ya kusema ya kwamba tumefanya hivi, tumefanya hivi. Na mimi ile ninajivunia ni kusema ya kwamba wakati tunafanya budgeting through public participation huwa tunazingatia mambo kadhaa, na mambo hii ni hivi: huwa tunaweka department, kama ni mambo ya health tunajua ya kwamba huu mwaka health tunafanya hivi, na pia tunazingatia location. Wakati niliingia kuna location nasikia wanasema sisi area yetu hatujafanyiwa kitu, lakini location yetu hapa Nakuru East tuko na sub location tatu, tuko na Free Area sub location, tuko na Mogoga sub location na tuko na Mwariki sub location. Hapa penye tuko leo ni Mwariki sub location. Nimesema wakati tuliingia nilipata structure ambaye watu walikuwa wanalala tu ndani, ni nyumba ilikuwa pale Mogoga, na saizi watu wa Mogoga wako na hospitali, wanasema at least hata watu wananiambiaga mimi hata naweza ambia kama ni maid, peleka mtoto pale hospitali angaliwe kabla nifike. Kwa hivyo kwa kila sublocation tumezingatia na kuona ya kwamba at least tumefanya maendeleo katika area hii. Tuwezi kuwa tumefanya 100%, na ndio nasema muda ambao umebaki tutafanya na tuweze kuona ya kwamba at least tunaweza rudi kwa wananchi tuwaambie tumefanya 1 2 3. Na ningependa tu kuambia watu wa Nakuru East mzidi kutuombea. Kazi ya uongozi inahitaji tushirikiane na pia tuweke Mungu mbele. Asante.